Shalom, shalom. Ninakukaribisha katika channel ya kinabii ambayo inashughulika na kuzifunua siri za Mungu wetu, Baba yetu, tuweze kumjua vizuri sana. Unaongea na Nabii wa Ishara Tanzania ama unamsikiliza Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri katika mambo ya taifa na mataifa, lakini pia na watu kadri nilivyojaliwa katika neema ya Mungu. Na hayo nisemayo ndiyo niyafanyayo, sina ambalo ni tofauti na hapo. Basi ninayo furaha kubwa sana wakati huu, kwa kifupi sana nikija kuelezea siri moja ambayo ni lazima na yenyewe ijue, kwa sababu ni ya muhimu sana, haswa kwa Wakristo ama watu waliomwamini Yesu. Katika uumbaji kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mpaka ya pili kumeorozeshwa siku za uumbaji: siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Mara nyingi unaposoma kuna siri ambazo huwezi kuzijua, lakini ukijaliwa zaidi unaweza ukajua vitu vinavyofanyika ama vilivyojificha. Soma kwa makini kuanzia sura ya kwanza mpaka mwisho, utaona kila panapotajwa siku, panapotajwa kwamba siku ya kwanza, utaona inasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Ikaenda hivyo, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Wengi huwa hawaelewi maana ya kuwa jioni na asubuhi, jioni na asubuhi, au ikawa asubuhi na jioni. Anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, ndio palipoandikwa. Wengi hawajui maana yake ya kuwa asubuhi ikawa jioni. Maana ya neno pale ikawa asubuhi ikawa jioni, kilichojificha pale ni unaonyeshwa kwamba siku ya kwanza itaenda na itakwisha, siku ya pili itaenda na itakwisha, hivyo hivyo siku ya tatu mpaka ya sita zitaenda na zitakwisha na mambo yake, yaani asubuhi yake itakuwepo na jioni yake. Lakini utashangaa sana, na leo najua utakwenda kushika Biblia usome na wewe vizuri. Sura ile ya kwanza mwishoni, amini sura ya pili ukisoma pale kuanzia mwanzoni sura ya pili pale utaona maandiko yanazungumza siku ya saba Mungu akapumzika, akufanya kazi yote. Sizungumzia habari ya ibada ya siku ya saba. Mungu hajatuagiza Wakristo tufanye siku ya saba, bali Musa aliagiza watu wake Israeli kwa kinywa cha Bwana wakati huo, sio kupitia kwa Yesu, kwamba wao wataabudu vitu walivyopewa ikiwa pamoja na siku. Sisi hatuna cha kuabudu kwa sababu ibada yetu ipo kwa Yesu Kristo ambaye ndiye Bwana wa Sabato. Lakini zaidi ya yote tumefundishwa katika kitabu cha Waebrania ya kwamba imesalia raha ya Sabato kwetu sisi watu wa Mungu, kwa kuwa aliyepumzika amepumzika kwa wakati wake, kama na Mungu alivyopumzika. Ngoja nisome hapa uelewe. Hii hapa kwa wale ambao tunamjua Mungu kwa kina kwenye upande wa mambo ya ibada. Imeandikwa na mtume Paulo katika usiri wake kitabu cha Waebrania. Imeandikwa hivi, Waebrania 4 kuanzia 9, 10 na 11. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kwa maana nyingine, kwa Kiingereza imeandikwa there remains therefore a Sabbath rest for the people of God. Hapa namaanisha tumewekewa, yani imewekwa akiba au imebaki. Sio kwamba tayari tumeitumia, imebaki, imesalia, imebaki. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake, yani aliyeingia katika sabato yake, amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile na Mungu alivyo starehe katika kazi yake. Imeandikwa hivyo. Mstari wa 10 huo, Waebrania 4, si mimi nasema. Mstari wa 11 hiyo. Mstari wa 10 huo, Waebrania 4 mstari wa 10 huo ndio usoma. Nimesoma wa 9 na wa 10, sasa wa 11. Basi na tufanye bidii, anatuambia sisi wa Kristo ambao sisi hatujapewa sabato, tumepewa Yesu. Sasa sikiliza anasemaje? Basi na tufanye bidii kuingia katika raha hiyo hiyo, Ili kwamba mtu awaye yote asije akaanguka kwa mfano wa hao wa kuasi. Yaani maana yake na maana tufanye bidii ili tusikose sabato ambayo tumewekewa kuwa ndio akiba pekee kwenye maisha yetu yajayo baada ya haya. Sikiliza, imeandikwa wazi hapo, ambaye ameshaingia kwenye sabato yake kamalizana na sabato yake. Sisi imebaki tumewekewa sabato. Sasa nakupa siri, kwa nini siku ya saba haijaandikwa asubuhi ikawa asubuhi ikawa jioni? Ni kwa sababu siku ya saba imewekwa kuwa siri na kivuli kwa ajili ya siku kwa ajili ya wakati ujao. Yaani siku ya saba ndiyo siku ya milele, haina asubuhi na jioni. Ukisoma Biblia kitabu cha Ufunuo kinasema huko hakutakuwa na usiku wala mchana, ni nuru inaangaza siku zote. Hakutakuwa na majira wala wakati. Ndio maana angalia siku ya saba haijaandikwa asubuhi na jioni. Nisikilize vizuri, ni siku ya milele. Kwa siku ya milele kivipi? Kwa sababu baada ya mambo yote dunia ikumalizika, yanakadiriwa na wasomi wa Biblia kwamba dunia itakuwa imekamilisha siku 6. Shughuli zote za dunia zitaishia siku 6. Kwa maana siku moja ni kama miaka 1000, imeandikwa katika kitabu cha Petro wa pili, miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo watafiti wa Biblia wanasema kuanzia Adamu mpaka kipindi cha Yesu ilikuwa miaka 4000 imekatika. Yaani tunazungumzia sio miaka ya kuumba hii mbingu na nchi. Mbingu na nchi imeumbwa miaka mingi sana. Ndio maana nasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo usiojulikana ni miaka mingapi. Lakini kuanzia pale Adamu, kizazi cha binadamu pale Adamu mpaka kipindi Yesu anakuja ilikuwa miaka 4000 kwa mujibu wa wasomi Biblia. Kuanzia hapo mpaka sasa tumetimiza miaka 2000, tumeanza kuomega wa 3000 kuanzia mwaka 2000. Hatuta, kwa mujibu wa Biblia, manake hatutamaliza. Tuko muda wa nyongeza. Kuna majira ya nyongeza kama mnajua, kama mnafahamu, kuna majira ya nyongeza ambayo huwa yanakuwa. Kwa mfano miezi, kwa kawaida miezi mwisho ni miezi 9. Ile mitatu huwa ni ya nyongeza. Kwenye sehemu nyingi sana kuna muda wa nyongeza. Sitakuwa na sielezei mambo ya nyongeza leo. Ngoja nikupe siri tu hii ya kwamba siku ya saba haijapangiwa asubuhi wala jioni, kwa sababu watu wote watakapotoka duniani, siku ile watakapoingia pale inaitwa ndiyo siku ya saba, ambayo itakuwa pumziko. Hakutakuwa na kuchoka, hakutakuwa na vilio, unapumzika. Yani ndio maana kwa sasa hivi wanaosema wako kwenye sabato, haipo sabato. Ile ni kivuli tu. Sabato manake ni kupumzika kweli kweli, yaani hakuna kuchoka, hakuna kazi, hakuna jasho, hakuna kutafuta hela ya kula, hakuna chochote, hakuna kilio, hakuna majonzi, hakuna tabu wala shida, hakuna shida inayoitwa na tabu yoyote. Ile ndio inaitwa Sabato, ambapo watu wa Mungu baada ya kumaliza tabu za dunia wataingizwa kwenye pumziko linaitwa la milele. Watu husema rest in peace kwa waliokufa, RIP. Yaani rest in peace ni mtu aliyeokoka akisha kufa, huyo ana rest in peace. Nadhani siri umeipata. Hivi ulikuwa unajua kwamba siku ya saba haijaandikiwa asubuhi na jioni? Kasome, utagundua haina asubuhi ikawa jioni, kwa sababu yenyewe imewekwa kuwa siri na fumbo la milele. Ni nabii wa ishara Tanzania, mtafsiri wa mambo yaliyofumbwa katika siri za Mungu na nabii. Mungu akubariki sana, na hiyo ni ishara kwetu. Siku ya saba imekuwa kama ishara, nami ni nabii wa ishara na kuaga nikisema bye. Pengine unataka ujue mambo yako na unataka ujue siri zilizofichika kwenye maisha yako ili ufanye vema. Piga simu namba 0715 64 51 50 na Mungu akubariki sana. Kwa heri.